Wanasema mambo ni mengi, ni muda ndo hautoshi. Mambo mengi kweli kweli, mtu wangu, ni muda ndo hautoshi. Harmonize kupitia page ya Instagram ya kwake Kajala Masanja, baada ya Kajala kuwa ameposti hapa video pamoja na picha mbalimbali wakiwa na Harmonize huko South Africa ambako walikwenda wote kwa pamoja, na wameposti pia video wakiwa uwanjani walipokuwa wakiangalia timu ya Dar City ilipokuwa ikicheza na timu nadhani ya huko South Africa. Hapa mambo ya wale watu wa basketball watakuwa wanajua. Sasa Kajala Masanja na Harmonize wako huko, na Kajala hapa bwana ameposti mapicha mbalimbali, mavideo. Harmonize bwana amejitokeza hapa, ndo akawa mtu wa kwanza kabisa kutia neno, ambako Kajala Masanja tu aliposti na kuandika kwamba wake up choosing peace and myself, wake up choosing peace and myself. Harmonize akaandika hapa kwamba so happy for you wife, so happy for you wife. Jamaa bwana anapenda kumuita kweli kweli Kajala Masanja wife, hali ya kuwa ndo hivyo, sijui hawajaoana, lakini watu wanasema wameshaoana kisirisiri, kama ambavyo ilikuwa kwa Diamond na Zuchu na nini do. So anasema so happy for you wife. Na maoni ya watu hapa replies kwa Harmonize, huyu hapa anasema kwa kimoja love na moto. Huyu anasema huwa unapiga pigaje hapo hivi? Huyu anasema bombo clat, shemeji wa taifa, you guys looks good together. Mnajua nilivyo number one fan kwa hili penzi lenu, sasa mkae kwa kutulia. Huyu anasema hilo domo ulivyoliacha wazi mzee baba. Huyu akaja akasema Konde boy. Huyu anasema you deserve her. Huyu anasema anapenda sana the way mnaendana brother. Huyu anasema kwamba watulie kabisa. Huyu anasema kabisa because sisi online in-laws will come beat him. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu anasema kwamba kama uko happy basi malizia na ngoma ya Mondi. Huyu akaja akasema comment niliyokuwa naitafuta. Happy anasema kwamba hapa ndo home sasa. Harmonize. Huyu anasema kwamba Umarekani mwingi. Kwamba Harmonize Umarekani mwingi. Ishi miaka mingi sana shemeji yetu. Tulindie brother wetu. Kozi kusini yote iko mabegani mwako Kajala Masanja. Huyu anasema kwamba inabidi tuongee na mamlaka za sheria. Harmonize na Kajala raundi hii mkiachana mpate adhabu, otherwise na wakubali sana kapu ya taifa. Harmonize siku hizi ufumbi mdomo. Huyu anasema tatizo Harmonize anachama mno. Huyu akaja akasema kwamba we are hosting one day cup. Who is joining? Huyu akaja akasema kwamba ana kasura cha upole miaka nenda rudi azeeki Kajala Masanja. Nifosie hata libuku tu sielewi leo mama la mama. Huyu akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema huyu Harmonize si kwamba anampenda Kajala kwa lipi. Yani watoto wazuri kibao wapo hapa duniani, alafu muhuni amejipata, unapotea kwa libibi kama Kajala Masanja. Labda eti labda kama wanafanya mambo kinyume. Anasema that's why anarudi na kwenda, anarudi na kuondoka. Huyu anasema Mrs Konde anasema lo, Kajala Masanja akishaishiwa hela tu anamrudia kwamba anamrudia tembo, akimchuna anamwacha tena. Huyu anasema kwamba kwani kwa Karajabu hawezi kufumba mdomo, msinifokee jamani, nanyonyesha. Huyu hapa akasema kwamba slide namba 18 nimeipenda. Huyu anasema nawapenda sana jamani. Huyu anasema peace mama. Huyu anasema mama umeshindikana. Kwa sababu kwamba huyu anayeweka tangazo lake kila posti ya mtu anaharibu picha ya mtu, biashara yako, tangazo ya maana gani? Huyu akasema kwamba hivi hii stage iko wapi? Huyu akaja akasema namuomba huyo Valentine kwa sababu kwamba Bibi Amara akiwa na Harmonize anakuwa mzuri bwana. Huyu akaja akasema kwamba ukizidiwa lia, kwamba ukizidiwa lia.
Ila nyie da haka ka ujumbe kama ni choma wakati sina kawaida ya kuingilia mambo ya watu, ila ndo hivyo nimejikuta tu nimependa. Huyu akasema naipenda sana hii kapo yenu kuliko ya kwangu, na enjoy sana kuona mko pamoja. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema yule bibi yangu home hata nimnunulie nguo mpya kila siku na sushi na shushi ya Nandi hawezi kuwa kama wewe Frida. Huyu akaja akasema mwenzenu nshavuka kwamba wenzetu washavuka bado mimi. Dada K ni mzuri sana. Anasema slide ya 18 natamani sana kusema kitu lakini ndo hivyo sasa. Huyu anasema kwamba slide namba 18 noma sana. Slide namba 14 amekaa poa kwa sababu kwamba mama wa taifa Rajabu ila ana makusudi, ameamua kuitoa nyimbo hii kisa yeye yuko in love. Sisi wengine tunafanya hii challenge na kina nani? Maana peke yake kwamba maana peke yako hata inugi jamani. Huyu anasema hii ndio ile ya ukipendwa pendeka. Akamtagi hapa Kajala. Huyu anasema kwamba namna hiyo penzi tui la kwanza zito haswa mpaka watesi wapagawe, ila mkiachana tena tunawapeleka kwa mama Gwajima. Huyu anasema kwamba nimezidiwa ila silii. Huyu akaja akasema bibi Amara akiwa na Harmonize anakuwa mzuri bwana. Huyu anasema kwamba mtoto wa Masanja. So hapa nadhani wote wanakuaga wazuri kwa sababu hata pia Harmonize pia wanasema hivyo hivyo kwamba Harmonize akiwa na Kajala Masanja anakuaga wa moto kweli kweli. So hapa pia watu wanasema kwamba hata Kajala Masanja pia akiwa na Harmonize anakuwa wa moto kweli kweli. Huyu anasema slide ya 4 nimeipenda jamani, kapu yangu pendwa kwa kimoja makopa. Huyu anasema mama umeshikwa na umeshikika. Kajala Masanja, nimetoka kuangalia movie ya Kanumba Devil Kingdom, nimeona umekataa range ambayo Kanumba alikuwa anataka kukununulia, ila kwa Harmonize umechukua mbili. Hii imekaaje dada? Huyu akaja akasema huna sera wewe. Huyu anasema kwamba asema Harmonize ndio aache mdomo wazi. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema shemeji kama shemeji enjoyini jamani, binti wa makamo Kajala Masanja mrishiba kweli hiko kichakula. Huyu anasema hakuna msanii anayemzidi uzuri Kajala Masanja Bongo. Huyu akaja akasema kwa wachache sana. Huyu anasema mama sita tekero tekero, keep going. Instagram kwamba Instagram imeniboa, ina like mara moja tu wakati nimelike kila slide yenu. Huyu anasema jamani, hiyo nguo inaitwaje Kajala Masanja, tuambie basi. Kajala Masanja Harmonize, Mungu awalinde jamani.